Karibu sana mtazamaji kwa channel hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share ndio wa kwanza kutazama video zetu zingine. Naam, kijana ambaye ni alikuwa mwana blogger Bruce Chawa 001 kutoka Mombasa ambaye alilawitiwa, na sababu za kulawitiwa basi ilikuwa ametukana mamake gavana na bibi yake gavana. Ndio kila mmoja anajua kuwa alilawitiwa kwa sababu ya kutukana bibi ya gavana na mamake gavana. Naam, baada ya kulawitiwa basi inasemekana alichukuliwa na watu fulani ili kuweza kupata msaada, kuweza kumsimamia na kila kitu, na pia kumsimamia upande wa kesi yake ambayo ilikuwa inaendelea na bado inaendelea mpaka sasa. Lakini hivi sasa mwanabloga huyo basi amejitokeza na kulilia haki na kusema kuwa waliojitokeza kumsaidia wamemtupa na walienda wakamng'oa meno yote ambao wamebakisha meno manne peke yake, ambao anasema kuwa meno hayo yaling'olewa ili akaweze kuwekwa meno mapya, lakini ni kama kung'olewa meno huko basi ni kama ilikuwa ni kipigo chengine cha kuonyesha kuwa basi asiweze kutukana tena, na pia kile kitendo cha kulawiti cha kukuwa sodomized basi pia nayo ilikuwa ni onyo la kuwa pia naye asiweze kutukana tena. Naam, hii hapa video yake amejitokeza na kulalamikia kuwa basi hakuna mtu yoyote mwenye anajitokeza mpaka leo ili kuweza kumsaidia kulingana na hali yake ya kiuchumi ambayo iko duni, na pia haki yake ambayo anaililia mpaka leo akaweze kuipata kotini bado anasema hajapata, na anasema kuna watu ambao walijitokeza ili kuweza kumpatia pesa ili akaweze kudrop hiyo kesi yenye ako nayo, lakini yeye akaamua kukaa ngangari na kusema yeye atapambana na kesi mpaka akaweze kujua mwisho wa kesi yake ambayo ako nayo. Na hizi hapa video kadhaa na kuwekea, make sure unatizama video hizi, lakini kabla hujamaliza basi nakuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Hii program, wewe niambie, mchukue mtoto wa mtu muende mumng'oe meno, hata kama ni mtoto wako surely, afanyiwe kitendo cha mimi nimefanyiwa, utasikia vipi? Alafu kuna pesa ilikuwa nipewe juu nimekaa kwa program miezi mingi, kwamba nikitoka na niliwaeleza vitu vangu viliibwa na sina mahali pa kwenda, watanipatia pesa kwenda kuanza maisha. Na kuna vitu nilinunuliwa, furniture za nyumba, TV, kochi, kitanda, vyombo, gas, kila kitu venye ilikuwa nipewe na zinavyo maisha. Juu anajua sina kitu niliacha Mombasa viliibwa, sina mahali naweza kuja nikaanza. Wamenichukua hiyo miezi yote 9. Hapo nyuma kabla hawajanichukua, wakati kesi yangu ikifufuka, kulikuwa na watu walijitokeza wakataka kunisaidia. Wako viongozi, wako watu binafsi walikuwa wananitafuta, lakini hawakujua njia ya kunipata. Wakati wananitafuta kunisaidia, program ikanichukua ikanibeba hilo jukumu. Iweje leo mnanimwaga Mombasa kama gunia? Hicho ndo kilio changu. Na ni kitu gani kile ambacho kiliwashinda kunivumilia mimi huu mwezi mmoja? It's like waste of resources. Mumetumia resources yenu kuniweka katika program yenu for 9 months, 1 month imewashinda, mnakuja mnanidrop Mombasa kama takataka. Mumenidrop Mombasa, nimekaribishwa na rafiki yangu, nakaa kwa rafiki yangu saizi, sina mahali pa kukaa, na huyu rafiki yangu amenipatia 2 days nihame nitoke, juu nimekaa kwake toka last week. Mimi naomba Wakenya mnisaidie. Ndugu yangu Eric Omondi, mahali kokote uliko, bro, umekuwa ukisaidia watu na timu yako ya Sisi kwa Sisi. Mimi niko na matatizo ya meno, nahitajika kwenda kuweka meno, sina kazi, niko mnyonge, kesi imenilemea. Kesi iko sawa, lakini peke yangu mimi siwezi. Juu wale watu nilioanza nao wamekimbia kimbia, wengine wameuzwa uoga, wengine wametishiwa, wengine wamehadaiwa. So mimi kesi sijatoa, kesi naendelea nayo, lakini naomba support ya Wakenya. Eric Omondi, nifikirie mimi ndugu yako, mimi ni mwanaharakati mwenzako, ni blogger. Tafute ndugu yangu uone vile utanisaidia nipate hata pesa ya kufungua mradi wa biashara nifanye, niachane na hii siasa, niendelee na kesi yangu, nitafute justice yangu, niende niweke meno, nitafute kiroom changu nipangishe, na nianze maisha. Juu mimi saizi nimeanza from zero. Na kuomba bro Eric Omondi, na sio yeye peke yake, naomba pia Wakenya wote, my fellow TikTokers, kuna Prince Mwiti. Prince Mwiti, kindly, I really need your help from TikTok. Unatumia akaunti yako kusaidia watu, kina Hana Benta, kina Boshan, Diana Rose, Rachel Otuoma, Nyako, Akothee, Diana Marua na mume wake Bahati, KRG The Don, nyote nyinyi, Obina na show yako. Nitakuwa glad pia kuwa invited kwa show yako because show yako pia imechange maisha ya watu.
Imebadilisha maisha ya watu. Mimi naomba munishike mkono wa Kenya. Namba ya kunitafuta ni 07 98 27 05 08. Namba nyingine 0719 40 6738. Nimefikia hatua ya kuchukua sumu na kunywa, lakini Mungu amesimama na mimi, nimeacha, nimekuwa strong na nimesema nimefatwa nipewe hongo nitoe kesi. Sijatoa kesi, sitaki hongo, niko radhi nije kwenu wa Kenya niwaombe munisaidie, na niko na imani mtanisaidia. Ni hayo tu jamani. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu awabariki, muwe na siku njema. Na wao watu wa program walinichukua ili wanisaidie, wani empower. Watu wamenitupa kama gunia. Nikimbie wapi? Niende wapi? Niambieni nyinyi. Which kind of witness protection is that? Inakuchukua mtoto wa mtu for 9 months, inakaa na yeye, alafu mwezi ambao umebaki mwezi mmoja tu kesi wanamdrop just like that. Vitu venye walininunulia nikiwa huko kwao Embu za kuanza maisha, nilinunuliwa kila kitu. Nikaambiwa hizi ni zako, tutakupatia ukaanze nazo maisha na tutakupatia pesa ukaanze nayo maisha, ambapo ile pesa ilikuwa nije nilipe rent, Nitafute kabiashara nifungue, maisha yangu iendelee na niendelee na kesi. Lakini ni vitu sijapewa venye nilinunuliwa hivyo vitu mpya, pesa sijapewa, nimeachwa. Meno amening'oa meno 28, ha ha, kula nala kwa shida. Jamani, ni haki kweli? Ni wamedrop huku last week on Tuesday. Nimeteseka mimi, nimehangaika, nimelia, nimekoroga sumu mara tatu nijiue, lakini Mungu ananiambia usijiue. Ukijiua utawapatia nguvu, utawapatia mdomo. Mimi niko na moyo nyingine ya paka. Kwa hii kesi yangu na mambo nimepitia, ingekuwa ni mtu mwingine mwenye roho rahisi, wallahi angekuwa amekufa ama amejiua, ameachana na hizi kesi. Niko na stress haina elekea kwa depression, sina mtu wa kuniongelesha, sina mtu wa psychosocial, sijui kesi yangu sasa hii imeshikiliwa na nani. Intimidation left, right, center. Kindly Kenyans, help me, help me. Hata kula leo sijui nala nini, kula yenyewe leo sijui nala nini. Mahali niko ni kwa rafiki, rafiki amenisaidia, ameniweka kwa rafiki yangu toka last week on Tuesday mpaka leo. Hata amekasirika, ameniambia nitafute mahali pa kwenda, mahali pa kujistiri, nimwachie na nyumba yake. Nitaenda wapi mimi? Niende nikalale kwa vibanda jamani? Na nilikuwa ni mtu niko na wanasiasa wengi, na support wanasiasa wengi, viongozi wengi, na wablog na wapamba wengine, tukawapitisha wakapita kwenye uongozi, hawajatupatia kazi. Leo hii mimi Bruce nimekuwa mtu wa kuomba. Sawa, nitakuja niombe wa Kenya, mtanisaidia. Watakaonisaidia leo kwa support ya chakula nikule usiku nitashukuru, breakfast nitashukuru, but hiyo pia sio suluhisho. Mnitafutie suluhisho, mnitafutie hata kama mtu ataandika kazi, hata kama ni kazi yote mimi nitaenda nifanye kazi yote, nitaenda nifanye, na chana hii siasa haijanifaidisha, nimetumika, nimeachwa, nimekuwa dumped. I'm alone, all alone. I don't know where to start, I don't know where to go. Program ya witness protection imenitupa, marafiki wamenitupa, wanasiasa wamenitupa, wengine wameogopa, wamenitoa meno 28, wamenibakisha meno 4. Ilikuwa wanitoe wanitengeneze. Hamwezi kumtoa mtu meno zote hizo alafu msimtengeneze, mumwachishe ghafla, mumregeshe Mombasa. Kumekuwa na intimidation kwa hiyo program tu. Mimi sijui kama walihongwa ama ni vipi. Wao wenyewe walikuwa wananiambia sikubali kutoa hii kesi. Sikubali kutoa hii kesi. Ukachukua pesa utafute nchi uende uridhike. Unatupatia stress, pressure. Simu zinapigwa kila kona. Unatuhangaisha. Na wao kazi yao ilikuwa ni kuni protect. Mimi mwenye kesi, mwenye nimepata hizi mashida zote, issue zote, nimevumilia. Na kwa nini nivumilie miezi 9 yote niko chini yao? Hata kama saa zingine kula ilikuwa ni shida nini, nimevumilia 9 months. Wao wamenichoka huu mwezi, kwa sababu mwezi ujao tarehe 25 ndio siku ya kwenda kutoa ushahidi. Hii yote ni kunifanya mimi ni frustratike, nichoke, nibaki peke yangu, nichoke na kesi. Ndio jamaa wakinifuata wakiniambia shika pesa fulani, acha na kesi. Hiyo nimefika mwisho, sina mtu wa kuniangalia, sina mtu mwingine wa kuninini, nichoke nitoe kesi. But hii kesi nitakufa nayo, siitoi. Wale walionikimbia sawa, wale walionisupport sawa, alhamdulillah. Nitaomba Wakenya support na Mungu atakufa na mimi na Mungu atasimama na mimi. Haki itatendeka. Niko radhi nije niombe Wakenya mnisewa, nimeachwa. Meno amening'oa meno 28, ha ha, kula nala kwa shida. Jamani, ni haki kweli?
Wamedrop huku last week on Tuesday. Nimeteseka mimi, nimehangaika, nimelia, nimekoroga sumu mara tatu nijiue, lakini Mungu ananiambia usijiue. Ukijiua utawapatia nguvu, utawapatia mdomo. Mimi niko na moyo nyingine ya paka. Kwa hii kesi yangu na mambo nimepitia, ingekuwa ni mtu mwingine mwenye roho rahisi, wallahi angekuwa amekufa ama amejiua, ameachana na hizi kesi. Niko na stress haina elekea kwa depression, sina mtu wa kuniongelesha, sina mtu wa psychosocial, sijui kesi yangu sasa hii imeshikiliwa na nani. Intimidation left, right, center. Kindly Kenyans, help me, help me. Hata kula leo sijui nala nini, kula yenyewe leo sijui nala nini. Mali niko ni kwa rafiki, rafiki amenisaidia, ameniweka kwa rafiki yangu toka last week on Tuesday mpaka leo. Hata amekasirika, ameniambia nitafute mahali pa kwenda, mahali pa kujistiri, nimwache na nyumba yake. Nitaenda wapi mimi? Niende nikalale kwa vibanda jamani? Na nilikuwa ni mtu niko na wanasiasa wengi, na support wanasiasa wengi, viongozi wengi, na wablog na wapamba wengine, tukawapitisha wakapita kwenye uongozi, hawajatupatia kazi. Leo hii mimi Bruce nimekuwa mtu wa kuomba. Sawa, nitakuja niombe wa Kenya, mtanisaidia. Watakaonisaidia leo kwa support ya chakula ni kule usiku nitashukuru, breakfast nitashukuru, but hiyo pia sio suluhisho. Mnitafutie suluhisho, mnitafutie hata kama mtu ataandika kazi, hata kama ni kazi yote mimi nitaenda nifanye kazi yote, nitaenda nifanye na China. Hii siasa haijanifaidisha, nimetumika, nimeachwa, nimekuwa dumped. I'm alone, all alone. I don't know where to start, I don't know where to go. Program ya witness protection imenitupa, marafiki wamenitupa, wanasiasa wamenitupa, wengine wameogopa vitisho, wengine walihongwa mpaka mashahidi wangu wengine walihongwa wakanitoroka. Jamani, na hii kesi, wacheni niwaambie, hii kesi tuko na nguvu. Hii kesi iko na ushahidi wote unaohitajika, CCTV footage, message za M-Pesa, movement ya wale watu, movement ya mpango, mahali walikodisha magari, nani alipia na oda, nani alipia na pesa. Vile nilivyoongea kwa press wakati ule, hao hao watu ndio wanahusika. Ikiwa mtanisupport hii kesi twende nayo, haki ya Mungu utapata haki. Lakini ikiwa mtaniacha peke yangu, itakuwa intimidated, nitahangaishwa niende huko, lakini mkinisupport hii kesi, due to the heavy, strong evidence we have, we will get justice. Na hii kitu haitatokea tena mtu mwingine ndani ya Mombasa. Namba yangu ni 0719 406738. Narejelea 0719 406738. Atakayeni support na supper leo nitashukuru, atakayeni support na kulipia rent nitashukuru, atakayeninunulia furniture, mattress nini nitashukuru. Nianze maisha. Wa Kenya msinitupe, mimi ni kijana wenu. Na regret kutumika na wanasiasa, na regret kufanywa kama mpira. Watu wakati ule walikuja hospitali wakapiga piga mapicha na mimi, wakapost, wakachukua mavideo, wao wamepata kiki, but mimi nimepata nini? Mimi ndo mwathiriwa, nimebenefit nini? Na watu wenye nilikuwa nawategemea kama last hope ni watu wa witness protection. Ni vile vitu wangenipatia na hiyo pesa wangenipatia, ningekuwa niko mbele mbele mimi, but wamenidump. Nimerudi tena from square one, from nothing. God, nisikie kilio changu Mungu, watie nguvu hao Wakenya, wasinitupe na wasiniache. Watu ndio kwa nao wameniacha Mungu, wewe ndio nimebaki na wewe. Nitafutie wafadhili ndani ya hii Kenya, najua wako, wanisupport, wanifadhili. Amen, amen.
Wale kuna hizi gari za kubeba uchafu hizi za Mombasa County za kubeba uchafu, wale vijana wenye kupakia yale magunia, wale ma street boys, wale ndo wakawa wamelipwa. Mmoja akavua nguo, akalivua nguo, akanilala mpaka akamaliza. Wa pili akalivua tena nguo, akalala mpaka nikamaliza, nikajikojolea, nasikia maumivu. Na baadhi yao vijana wanaochukua video ni baadhi ya vijana kutoka Kisauni.
Madamu mmemtukana bwanake Mama Zamzam, mimi namtukana mamake Abdulswamad, Mama Nasimu, mkundu wako kinyocho. Kwa nini ulituzalia mtoto mwanaharamu kwa hii Mombasa? Mama Nasimu, mkundu wako kinyocho. Take me wherever you want to take me. Mama Nasimu, mkundu wako kinyocho, ulituzalia mtoto mwanaharamu, gavana sijui Abdulswamad. Madamu umemtukana Tima, namtukana mke wa Abdulswamad. Mke wa Abdulswamad ni malaya shangingi, hayuko na Abdulswamad, wanapiga tu picha onekane ati gavana yuko na bibi na hana bibi. Mke wa Abdulswamad ni malaya, amestiriwa tu. Masecurity wajua washamla mke wa Abdulswamad. Muje muyaseme hapa hayo.
Jinsi mumeanza, twendeni nalo.